Naam, bwana mambo vipi? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa ambayo ina trend sana huko mitandaoni kama ilivyo ada hapa Trend TV. Bwana, ikitrend tunaruka nayo. Hii inamhusu Baba Levo, ujumbe ambao ameutuma kwenda kwa Harmonize au amezungumza kuhusiana na issue ya deni ambalo bado halijapata ufafanuzi zaidi kiundani, kwamba hatujapewa habari rasmi kwamba je, Harmonize amelipa deni hilo au ameamua na yeye pia aiungurumishe kesi mahakamani kwa ajili ya kujitetea zaidi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na deni ambalo anadaiwa na benki ya CRDB milioni 113 za Kitanzania kutokana na kuvunja kwa makubaliano ya malipo kwa mujibu wa mkataba ambao alikuwa ameandikishana kutokana na mkopo ambao aliuchukua mnamo mwaka 2019, mkopo wa shilingi milioni 300. So Baba Levo bwana alikuwa ndo mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kumponda Harmonize huko mitandaoni. Unakumbuka kwamba tulikuletea hiyo habari hapa Trend TV wakati Baba Levo anashangilia kitu ambacho kimemkuta Harmonize, akasema kwamba kumbe mna matatizo na hamsemi, kumbe mna madeni hamsemi. Diamond nitaongea naye amlipie hilo deni, maana tunajua kwamba alikopa akaenda kununua renji. Pia vile vile akaposti picha ya Paula na Kajala akasema kwamba ile familia anaipenda sana na hataki watu waiguse kwenye upande wa kutembeza bakuli kwa ajili ya kwenda kulipa deni ambalo Harmonize anadaiwa benki. So in short ni kwamba Baba Levo alitupa vijembe vingi sana kwenda Konde Gang kwa Harmonize baada ya hizo habari za kudaiwa zilivyoanza kusambaa. Sasa this time around ni kwamba Baba Levo amefanya interview, na katika interview ambayo ameifanya Baba Levo bwana amezungumza kuhusiana na issue hiyo hiyo ya Harmonize kudaiwa. Umeona eh? Baba Levo amezungumzia issue ya Harmonize kudaiwa, na katika issue ambayo ameizungumza Baba Levo bwana amegusia upande wa kusema kwamba Harmonize kulipa deni la shilingi milioni 113 anao. Yaani uwezo huo anao. Na issue ya yeye kudaiwa hiyo milioni 113 alikuwa na uwezo wa kulipa hata huku mitandaoni isingefika, sema tu yeye mwenyewe labda tu aliamua kufanya uguruguru, yani kukwepa kwepa na nini mwa ujanja ujanja hapa na pale, lakini at the end of the day Baba Levo ameweka wazi kwamba Harmonize kulipa hilo deni anaweza. Lakini pia akasema kwamba hata kama akiwa amekwama ana vitu ambavyo anavimiliki vya thamani kabisa, anaweza akaviuza akalipa hilo deni haraka sana. Umeona eh? Kwa mujibu wa Baba Levo amesema hivyo kwamba Harmonize kama akishindwa basi itabidi auze vitu ambavyo anamiliki na magari pale nyumbani kwake, anaweza akauza mavieni ambayo yuko nayo, yani cheni zile, akapokonya hata cheni za msanii wake na nguo akauza akalipa hilo deni, kitu ambacho imekuwa kama vile ni kibonzo na watu wengi sana wamecheka baada ya Baba Levo kuzungumza hivyo.
Harmonize anaweza kuzilipa hizo hela. Anaweza. Labda ni amefanya uguruguru tu, lakini Harmonize anaweza kulipa.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo amezungumzia situation ambayo inamkabili Harmonize sasa hivi ya deni la milioni 113. Lakini pia amejazia kusema kwamba hata kama ana keshi basi ana vitu ambavyo anavimiliki. Tunafahamu kwamba Harmonize ana vitu vingi tu anavimiliki, ukiachana magari pale nyumbani kwake, lakini tunafahamu pia Harmonize bwana, kama sio shamba la miwa, nahisi kuna shamba la miwa anamiliki Morogoro, kitu ambacho tulikiona mwaka juzi. Mwaka juzi Harmonize alionyesha kwamba kumbe jamaa analima shamba la miwa huko Morogoro, na hata wimbo wake ule wa aliomuimba wa Mama Samia ule ni kwamba ni video imeshutiwa shambani kwake. Kama ulikuwa hujui, ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amewekeza huko pia kwenye kilimo. Umeona, ukiachana hiyo issue yote, lakini pia tunafahamu kwamba ana nyumba ambayo anaijenga Mivumoni. Hizo zote hizo ni mali, ni asset ambazo yuko nazo. Kwa hiyo hata kama hana cash anaweza akauza hivyo vitu akalipa hilo deni. Na milioni 113 kwa mtu kama Harmonize sio pesa nyingi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba pale ana gari za milioni 80. Umeona? Ana gari kadhaa pale za milioni 80 na kuendelea. So anaweza akalipa, na hatujui akaunti yake inasoma kiasi gani sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikasovika, lakini kwa mujibu wa Baba Levo amesema kwamba hata kama hana keshi basi anaweza akauza magari, akauza cheni, akanyang'anya na cheni za wasanii wake akauza. Hicho ndo kitu ambacho pia Baba Levo amekizungumza.
Kama hana keshi, anaweza akauza mali anazomiliki.
Yeah, so kutokana na vitu hivyo ambavyo Baba Levo amevisema bwana, wadau wengi sana huko mitandaoni wamecheka tu wakasema kwamba hivyo ni vitu vidogo, na kitu ambacho wanamuombea Harmonize ukifanya ni dua la kuku alimpati mwewe. Yani Harmonize hawezi akauza chochote, hiyo pesa ipo na anaweza akalipa, labda tu kuna makuto kuelewana, yani maelewano tu yamekosekana kati yake yeye na hiyo Account na hiyo benki, ndio maana tumeona kwamba haya mambo mpaka yamefika mitandaoni. Lakini pia Harmonize naye pia amechajiwa hiyo pesa kutokana na kwamba hakutuma wawakilishi wake, yani yeye mwenyewe hakuhudhuria mahakamani wakati hiyo kesi imefunguliwa, na sio tu kwamba yeye hakuhudhuria, vile vile ni kwamba hakutuma wawakilishi kwenda kusikiliza au kuwasilisha utetezi kwa upande wake dhidi ya hiyo kesi ambayo ilikuwa inaendelea huko mahakamani na benki hiyo ya CRDB. Kwa hiyo situation ndo hivyo ilivyo, na hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Baba Levo kuhusiana na issue ya Harmonize kudaiwa. Je, unahisi kwamba Harmonize kweli anaweza akauza asset zake kwa ajili ya kulipa hilo deni la milioni 114? Maana inaonekana kwamba kwa jinsi ambavyo Harmonize akifanya show hata mbili tu, tunajua kwamba Harmonize analipwa zaidi ya milioni 70 na kuendelea kwa kila show, na ukipiga mahesabu hivi karibuni tu amefanya show nyingi sana. Umeona? Yani ndani ya kuanzia labda tukipiga mahesabu kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi hapa mwezi wa 8 mwishoni, Harmonize amefanya show sio chini ya 6. Umeona? Yani sio chini ya show 6. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hata milioni 50 50 tu tayari ana milioni kama 300. Umeona? Kwa hiyo issue ya kulipa milioni 113 ni kitu kidogo sana, anaweza akafanya hivyo haraka mno. Umeona bwana. Lakini ukiachana hivyo pia wakati hapa tunazungumza ni kwamba tayari Harmonize ana show nyingine pia. Umeona? Ana show nyingine ambayo anaifanya Kizimkazi kule Kizimkazi Festivals Zanzibar leo. Lakini ukiachana na show ya Kizimkazi Festival, Harmonize ana show zingine za Afro Beats ambazo hizi zinafanyika New York Marekani. Umeona? Kwa hiyo huko napo pia hizi show haendi kufanya bure, kama unavyoelewa kwamba moja kati ya vipato ambavyo wasanii wanaingiza, moja kati ya income streams ambazo wasanii wanazipata pesa ni kupitia show ambazo wanafanya. Kwa hiyo Harmonize ana show 4 nje hivi karibuni, yani zimebaki 3. Akimaliza hii ya Kizimkazi kuna show 3 za kwenda kufanya Marekani. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba ni pesa inaingia, kwa hiyo jamaa ana uwezo wa kulipa. Ukiachana na hilo pia kuna streams ambazo anazipata Spotify au iTunes, kuna streams anazipata Audiomack, kuna streams anazipata Boomplay, kuna views wa YouTube. Kwa hiyo hizo zote pia ni income streams ambazo Harmonize yuko nazo, yani hizo zote hizo zinamuingizia yeye pesa. Umeona bwana. Haya, kuna kampuni yake ya Buku wa Milioni, hiyo pia inamuingizia hela. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ana sehemu nyingine amewekeza huko kwenye kilimo cha miwa Morogoro huko. Umeona? Zote hizo ni vyanzo vya hela. Kwa hiyo kwenye swala la vitega uchumi bwana, jamaa tunajua kwamba ni mtu ambaye ana mambo mengi tu ambayo yanamuingizia hela. Kwa hiyo kulipa milioni 113 sio swala la kumstress au sio swala ambalo linaweza likapelekea Harmonize akaathirika, labda akaanza kuuza magari na nini, kama the way ambavyo watu wanazungumza, kama hivi alivyosema Baba Levo. So it is what it is. Ha, ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumzaje kwa mujibu wa vitu ambavyo amevisema Baba Levo kuhusiana na Harmonize kudaiwa na the way ambavyo atakavyolipa hayo madeni? Una kipi cha kusema? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.